Labda niseme kwa upande wangu kitu ambacho kinanisaidia kuwa na amani, kuwa na furaha na maisha yangu, na hata kusema kwamba ikitokea nimepata changamoto za kiuchumi narudi kwenye kuanzia kwenye kazi za nyumbani. Mimi ninafuata culture ya ufalme wa Mungu ambayo ni culture ambayo Yesu Kristo alitufundisha alivyokuja kwenye kutukomboa na kurudisha mahusiano yetu na Mungu. Alichotufundisha ni kwamba tusisumbukie mambo ya utakula nini, utavaa nini, nafikiri kwa watu ambao wanasoma Biblia wanaelewa hicho kitu nachozungumzia. So kuna vitu ambavyo, kuna kanuni ambazo ukiziishi, yani kuna vitu, kuna stress nyingi sana utaondokana nazo. Utaondokana na stress nyingi nyingi nyingi. Mimi yani kikubwa kinachonisaidia natumia hizo kanuni za ufalme wa Mungu ambazo Kristo alikuja kutufundisha jinsi ya kuishi na kuitawala dunia. Ndio maana nikasema mimi always nitayatawala mazingira yangu. Nitayatawala mazingira yangu kwa sababu always nitaishi kwa kadiri ya uwezo wangu. Na kwa sababu Mungu amenipa mtaji ambao nilivyozaliwa tu nimezaliwa nije niitawale hii dunia. Na nimepewa nguvu na maarifa, akili, right? Nina uwezo wa kufanya kazi nikapata hela. Sitajaribu kuishi maisha ambayo ni nje ya uwezo wangu, kwa sababu hayo ndio yanazalisha stress, hayo ndio yanazalisha tamaa, hayo ndio yanakuona wewe, yanakufanya wewe ujione huna maana, huna thamani. Mimi I'll never, never try kuishi nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo imetokea kwamba sina hela, narudi square one kuanzia pale nilipoanza. Na nitakapokuwa nimeanza hapo, mahitaji yangu ya msingi ni kula, kulala, kazi za nyumbani. Kabla tu hujalipwa mshahara, unakula, unalala kwa bosi. Kwa hiyo no stress. Hewa ya kupumua, oxygen, sio bosi anayenipa. Hiyo tayari Mungu amenipa kama alivyowapa watu wengine wote wanaoishi. Kwa hiyo bosi wangu yeye atakuwa ananiprovide ya tu chakula na sehemu ya kulala. Mungu anaendelea kunilinda, kunipa afya nzuri na napumua vizuri. So hapo mimi nakuwa niko very comfortable. Hela ninazoanza kutengeneza, ninaangalia kulingana na hizo hela nina uwezo wa kufanya kitu gani. Na ndio maana nilipofanya kazi za nyumbani, nilienda kupanga eneo ambalo kwa kipindi hicho kutokana na hela yangu ilivyokuwa, nilianzia eneo la kipato cha chini. Watu wanaoishi maeneo yale ni watu ambao kipato chao ni cha chini. Ni sehemu ambayo kwa kipindi hicho nilipata chumba hakina umeme, lakini kwa 5,000 ilikuwa kwa mwezi. Kwa hiyo nilikuwa na manage 5,000 kwa mwezi naweza kulipa wakati nafanya biashara yangu ya kuuza vitafunwa na nini, yani ndani ya mwezi nilikuwa naweza kulipa kodi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naweza kula, nilikuwa naweza kuvaa, na navaa kulingana na uwezo uliopo, kwa sababu kuna madaraja. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuendeshwa na hizo nahitaji hizo trendi za fashion na status za jamii, social status. Hapana, hicho kitu nimekikataa baada ya kujifunza kanuni za ufalme wa Mungu ambazo ukizifuata unatawala mazingira yako na unazitawala changamoto zako. Kwa hiyo mimi hicho ndio kitu kikubwa kikubwa kinachonipa jeuri, na sina tamaa yoyote, sihitaji kuwa na kitu chochote mimi niwe na thamani. Mimi thamani ninayo tayari. Kwa hiyo kama ni mtu anataka kujifunza, yani hicho ndio kitu ambacho mimi ningeshare naye kutoka kwenye experience ya maisha yangu, kwa sababu tunapoishi hapa duniani kuna misingi ambayo lazima uisimamie, whether kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo unapokuwa unaendeshwa sana na social status, unataka uwe na vitu fulani, uwe na nyumba fulani, uwe na simu fulani, uwe na gari fulani, yani Unakuwa huko kwenye dunia ya material, dunia ya vitu, unaendeshwa na vitu na hautakaa uridhike, hautakaa uridhike. Ndio maana leo hii kuna watu wametafuta vitu sana na wanavyo vingi sana, lakini hawana furaha, hawana hata muda wa kukaa na watoto kwa sababu wanakimbizana na vitu. Wamejenga majumba, sio jumba moja, wana majumba mengi, wana magari mengi, lakini I'm telling you, bado wana hiyo hali ya kuona bado hawajaridhika, yani bado kuna wanaendelea kutafuta na kutafuta na kutafuta. Kwa hiyo nyumba hawakai hizo nyumba, okay, labda ndio wanaendelea wanazifanyia biashara. Watoto wao hawajakaa nao, labda wamewalipia tu vitu vya thamani, wamewapeleka mashule ya gharama, wamewanunulia matoys na mavitu mengi ya gharama, lakini ile intimacy ya mahusiano ya mzazi na mtoto haipo kwa sababu ya hiyo njaa, sijui niseme ni njaa au ni yani, kuna ambayo kwenye ufalme wa Mungu tunaita ni dominion ambayo ndio tumepewa kuja kudominate hapa duniani. Kwa hiyo hiyo kila binadamu anayo, lakini sasa kwa level ipi na unaitafuta kwa upande gani? Wengine wanaitafuta kwenye mali, wengine wanaitafuta kwenye imani, wengine wanaitafuta, na nikisema imani sio sizungumzii kwenye ufalme, imani kama dini tu, maana sasa hivi tuna dini za kila namna. Kwa hiyo kila mtu anaanzisha ya kwake, mwingine anatembelea maji, mwingine anatembelea mafuta, mwingine anatembelea uchawi, mwingine anatembelea, yani hizo ni dini. Kwa hiyo mi nazungumzia ufalme, yani ile yenyewe ambayo ndio Kristo aliyotuletea, ni inayomtransform mtu na kuwa na uwezo wa kuishi maisha yake kwa kutawala changamoto zake na mazingira yake bila kutumia kitu chochote, bila kutumia pesa, bila kutumia mafuta, bila kutumia sijui uchawi, bila kutumia chochote kile, right? Maana kuna inabidi ujifunze sana ili uweze kutofautisha dini na imani yenyewe na hivyo vitu vingine ambavyo tunavitumia kama hizo pesa, mali za kila namna, michezo, wengine ulevi. Yani kila mtu ana sehemu yake ambayo anahisi kwamba anaipata ile power ambayo kimsingi ilirudishwa na mkombozi wetu ambaye ni Yesu Kristo. So ni kitu kidogo ambacho kiko very deep mpaka ukae ujifunze, kwa sababu haiji tu ya haiji yenyewe, lazima ujifunze ili ujue namna gani utaweza ya kuishi kwa vipaumbele ambavyo tulifundishwa kwenye kanuni. Kanuni zinatuambia kwamba tuutafute kwanza ufalme wake na haki zake, then hayo mengine yote tutazidishiwa. Hiyo ndo kanuni. Kwa hiyo sasa mpaka ujue na uamini hicho kitu na uishi sasa kwa kufuata hizo kanuni, hapo ndipo utakapokuwa una, yani wewe uko kwenye dunia yako. Labda kama kuna wengine ambao wako kwenye hiyo kingdom culture ndio wataelewa, otherwise ni ngumu kuelewa, na utakuwa labda mwingine anaona kama una act ama unafanyaje wherever, lakini wewe mwenyewe ndio unajua kwamba uko satisfied, utaishi, you live your life, uhitaji kitu chochote kikupe value, wewe una value tayari. So yeah,